Wapiganaji wa kigeni huko Ukraine wanalala mbele, hali si hali. Wapiganaji wa kigeni waliopigana Iraq na Afghanistan wanakimbia kila siku kutoka vitani nchini Ukraine, wakisema kwamba hii ni aina nyingine ya vita tofauti na ile iliyopiganwa hapo awali. Hiki ndicho nimekuwa nikisema kwamba uzoefu nilioupata kutoka Afghanistan au Iraq hautasaidia Marekani kushinda vita vikali na washindani rika kama vile Russia au na hata Iran. Wapiganaji wanasema kuwa kuwakabili Warusi katika vita vya Ukraine ni kama kuendea kifo, au ikiwa una bahati utakamatwa tu, ukikamatwa mateka huuliwi. Vita vya Ukraine vimeonekana kuwa vya kikatili sana kwao kupigana, jambo ambalo linatuma ujumbe mkubwa kwa Marekani na wanachama wengine wa NATO kuhusu yale watakayokabiliana nayo kwenye uwanja wa vita katika siku za usoni iwapo watawahi kushirikisha majeshi ya Urusi. Majeshi ya Urusi ni sagasaga, sio kama tulivyozoea. Kwingineko, kama NATO itataka kuingia vitani na Urusi, basi wanahitaji kufanya mazoezi si chini ya miezi 6 au hata mwaka mzima. Hii ni kufuatia mazoezi waliopatiwa na wakuu wa operesheni za NATO, wakiaminisha kuwa hakuna jeshi lenye mazoezi na mbinu kama hizo ulimwenguni, na kusema wajipe moyo eti ni salama. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kuwa kadri mataifa ya magharibi yanavyoendelea kutuma silaha nchini Ukraine, ndio vita hivyo vinavyozidi kuendelea. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari wakati wa ziara yake Turkmenistan, Lavrov amekanusha kuwa Urusi ililenga kwa makusudi eneo lenye maduka katika mji wa Kremenchuk siku ya Jumatatu, ambapo takriban watu 18 walipoteza maisha kufuatia shambulizi la Urusi. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi ameunga mkono taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwamba kituo hicho cha biashara kilikuwa kitupu wakati wa shambulio la Urusi. Urusi imezilaumu nchi za Magharibi kwa kurefusha mzozo huo na imekuwa ikiyalenga maghala ya kuhifadhia silaha zinazotolewa na Marekani na mataifa ya Ulaya. Kikosi cha wanaanga cha Urusi kilianzisha shambulizi la anga la usahihi wa hali ya juu dhidi ya hifadhi za ndege za Ukraine zilizokuwa na silaha na risasi katika eneo la kati la Poltava siku ya Jumatatu, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, shambulizi hilo lililolenga silaha zilizotolewa na Marekani na nchi za Ulaya lilitekelezwa kwa silaha za usahihi wa hali ya juu za vikosi vya anga vya Urusi na makombora ya Kalibri. Shambulizi hilo liliharibu silaha na zana zilizotengenezwa Magharibi ambazo zingewasilishwa kwa wanajeshi wa Ukraine huko Donbas, iliongeza. Ulipuaji wa risasi zilizohifadhiwa ulisababisha moto katika kituo cha ununuzi kisichofanya kazi karibu na vifaa vya mtambo huo, wizara ilisema. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kwenye Telegram kwamba shambulizi hilo liligonga jumba la maduka lililokuwa na zaidi ya watu 1000 ndani. Huku hayo yakiendelea, Urusi imewapiga marufuku wa Marekani kuingia Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imetangaza Jumanne kwamba raia wa ziada 25 wa Marekani wamezuiliwa kwa muda usiojulikana kuingia Urusi kufuatia vikwazo vilivyowekwa mara kwa mara na Washington. Mkewe rais wa Marekani Joe Biden, Jill Biden, na binti yake Ashley Biden ni miongoni mwa walioorodheshwa wapya. Kulingana na orodha kamili iliyochapishwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, zaidi ya Wamarekani 1000 sasa wanakabiliwa na marufuku ya kuingia pamoja na rais wa Marekani aliyetajwa hapo awali, katibu wa jimbo la Antony Blinken na katibu wa ulinzi Lloyd Austin. Lakini pia rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani itaweka makao makuu mapya ya kijeshi ya kudumu nchini Poland na kupeleka vikosi vya ziada vya ardhini, angani na baharini kote barani Ulaya kujibu vitisho kutoka Urusi. Biden ametangaza kwenye mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami ya NATO kwamba Marekani itapeleka meli mpya za kijeshi nchini Uhispania, ndege za mapigano nchini Uingereza, wanajeshi wa ardhini nchini Romania na mifumo ya ulinzi wa angani nchini Ujerumani na Italia, na zana nyingine tofauti katika kanda ya Baltic. Pia alitilia mkazo ahadi ya muungano huo wa kijeshi wa kanda ya Atlantic kulinda kila nchi ya ardhi yake, na amewaambia waandishi wa habari mwanzoni mwa mkutano na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg kwamba shambulio dhidi ya mwanachama yeyote wa NATO ni shambulio dhidi ya wote. Mkutano wa 2022 wa Jumuiya ya Kujihami ya Magharibi NATO ulifunguliwa Jumatano, huku kukiwa na ukosoaji mkubwa wa sera ya usalama ya muungano huo wa kijeshi na migogoro inayoendelea miongoni mwa wanachama wake. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg aliwaambia mkutano na waandishi wa habari Jumatano mchana ya wiki iliyopita, viongozi wameamua kubadilisha na kuimarisha muungano katika wakati muhimu kwa usalama wetu. Maamuzi hayo ni pamoja na kuimarisha ulinzi wa mbele wa NATO, kuimarisha vikundi vya vita vya umoja huo katika upande wake wa mashariki na kuongeza idadi ya vikosi vilivyo tayari kwa zaidi ya 300,000, mkuu wa NATO alisema, akiongeza kuwa viongozi hao pia wamekubaliana juu ya mfuko wa usaidizi wa kina kwa Ukraine. Koti la babu halikosi ugoro. Waswahili wanasema choko mchokoe pweza binadamu hutomweza. Sikia hii hapa. Putin awajibu G7 juu ya yeye kuonekana kifua wazi. Rais wa URUSI Vladimir Putin amewajibu viongozi wa nchi za Magharibi ambao walikejeli picha zake za kifua wazi wiki hii kwa kusema watu watachukia wakiwaona viongozi hao wa Magharibi wakivua nguo zao kama yeye kwa kuwa hawana muonekano wa kuvutia kama wake. Kauli ya Putin inakuja baada ya viongozi katika mkutano wa G7 kukejeli tabia ya Putin kujiweka bila shati kwenye picha. Putin amewaambia viongozi hao kuwa wanapaswa kuacha kunywa pombe na wafanye mazoezi zaidi ili wawe na muonekano utakaowapa ujasiri wa kukaa kifua wazi. Putin amesema ili kila kitu kiwe sawa, lazima uache kutumia pombe vibaya na maovu mengine, kufanya mazoezi, kucheza michezo. Hao viongozi walionikejeli, akiwemo Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, na wafahamu wote binafsi, na hatuko kwenye kipindi bora cha mahusiano yetu. Hilo linaeleweka. Putin amesema, na washauri, ukiwa kiongozi ni lazima ujitunze, na kama wanapata muda wa kunizungumzia na wapongeza kwa hilo. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.